Wow, mtazamaji wa Watema Madini, nikukaribishe tena katika kipindi chetu, kipindi ambacho ni cha baraka sana kinachokujia kwako kila Jumapili. Hii ni Gold_Sunday. Asante kwa sababu umezidi kuwa pamoja na sisi na umezidi kutembea na sisi kila siku. Aga na kusii, usisahau kusubscribe, kucomment na kulike na kupita kwenye akaunti zetu zote, Instagram, Facebook na Twitter. Kote tunatumia Watema Madini. Kwa mimi nakushauri sana, lakini leo hii nimekutana na mtumishi wa Mungu atajitambulisha. Mimi kama mimi namjua, na leo hii tutajua vitu vingi sana. Kaka, karibu sana.
Asante sana.
Imekuwa ya muda mrefu kidogo hatujaonana.
Ya, ni kweli kabisa.
Mimi nisiwe mwongeaji sana, majina yako kamili kwanza kabla hatujananili.
Okay, kwa majina kamili naitwa Ambrose Joseph Chiwinga.
Ambrose Joseph Chiwinga.
Yeah.
Sawa, kama alivyosema huyo ni Ambrose. Mimi namjua kama Brother Ambrose aka MC wa ma event tu. Tunaanzia hapo kaka. Wewe ni MC wa event tu ya. Au na harusi nazo unapiga?
Yaani mimi napiga event, yani matukio yote nafanya.
Lakini mimi naona una cover sana kwenye event. Maana kule nimepita kwenye account yako na hii ndio nataka nianze nayo. Nimekuta umekichafua sehemu, sikujua ile sehemu ilikuwa ni wapi. Yaani nikakuta mpaka ile tukio sasa umelibeba limekuwa hivi. Ile sehemu ilikuwa wapi ile kaka?
Bwana, ilikuwa ni juzi Jumapili, kulikuwa kuna live recording Mafinga. Kuna kwaya moja inaitwa Rejoice Choir, walikuwa wanafanya live recording. Kwa neema ya Mungu nilikuwa MC.
Wow.
Ya, kile ulichokiona ndicho ambacho baadhi ya matukio yalikuwa hivyo.
Oh. I see. Kwa hiyo walikuwa wanafanya live recording.
Ya, walikuwa wanafanya live recording.
Sasa mbona ikaonekana live recording ilikuwa ya kwanza. Kwa sababu kaka nimekuta wewe unatiririka tu. Watu step kama zote. Sasa nikasema kweli huyu bwana. So hiyo hivi tuachane na UMC. Kabla ya UMC niliambiwa ulikuwaga dereva bajaji.
Of course.
Hivi dereva bajaji umefanya kwa muda wa miaka mingapi?
Nimefanya muda miaka mingi sana.
Na kabla ya dereva bajaji ulifanya kazi gani nyingine tena? Ukiachana na dereva.
Ukiachana na udereva bajaji, hiyo imekuja tu kama ni part time tu. Lakini before dereva bajaji, mimi in short chuoni nimesoma IT. Kwa hiyo before dereva bajaji nilikuwa nafanya kazi Voda.
Okay.
Yeah, nilikuwa kama IT Voda, nimepiga kwa miaka kama mitatu. Baada ya hapo nika move on na maisha mengine. Nimetoka Voda, nilikuwa Mlimani City.
Wow.
Baada ya hapo nikapata kazi kwenye kampuni moja inaitwa Tutume Worldwide, ipo Dar, ila sasa hivi na Mbeya hapa imefika.
Yeah.
Ni ya courier service. Nimepiga nao wale pia miaka miwili. Baada ya hapo ndo nikarudi Mbeya. Nilivyorudi Mbeya ndo nikaanza maisha ya udereva bajaji.
Dereva bajaji ukapiga pale.
Yeah.
Miaka mingapi?
Sio chini ya miaka mitatu. Mitatu. Yeah, I think so.
Miaka mitatu. Experience kubwa sana.
Yeah.
Changamoto za kukutana na malori na manini yote. Hem, tupe kidogo experience ya kule na changamoto zake.
Kwenye bajaji.
Vipi?
Kwenye bajaji kule bwana.
Changamoto kwa sababu mimi naona dereva bajaji na utumishi vipi, mama na utumishi ile kunajisiwa kulikuwa kwingi. Maana kutoka umepanda maisha kutukana vipi?
Yani brother, sema ukisha kuwa dereva bajaji tunatofautiana.
Ulikuwa unaishije naye?
Kuna wale madereva bajaji tu. Yaani unakuwa dereva bajaji tu, hauna udereva mwingine. Yaani yeye amekulia akaenda tu kwa dereva bajaji.
Dereva bajaji.
Lakini kuna yule ambaye ni dereva professional. Kama mimi naweza nikasema ni miongoni mwa madereva professional. Kwa sababu nina leseni yangu na nimeendesha gari kwa muda mrefu.
Muda mrefu sana.
Ya, na nimepiga ruti ndefu, kwa hiyo sheria zote za barabara nazijua.
Yeah. Unazijua.
So kilichokuwa kinanilinda ni hivyo. Unajua madereva bajaji wengi wamekuwa rafu kwa sababu hawajui sheria. Ye popote anaweza akapenya, akasababisha chochote. Lakini mimi namshukuru Mungu udereva umenisaidia. Kwa hiyo nilikuwa naendesha kama dereva, sio dereva bajaji. Kwa hiyo sehemu ya fare ambayo inatakiwa kama dereva wa gari anatoa fare, mimi kama dereva bajaji nilikuwa natoa fare.
Wow.
Kwa hiyo hicho ndo ambacho namshukuru Mungu kimenisaidia, na miaka yote hiyo sijaipata ajali ya bajaji hata siku moja. Hata kukwanguliwa au kukwangua mtu sijawahi.
Neema ya Mungu ilikuwa inakufunika mimi na yeye.
Neema nyingi sana.
I see.
Yeah.
Na issue nyingine katika kupekanyua, wanasema yeye ni mtoto wa mchungaji, sijui ni kweli.
Of course, mimi ni first born kwenye familia ya kikuhani. Mimi ndo mzaliwa wa kwanza.
We.
God is Sunday.
Watu watajiuliza why kila siku Hapa mimi na neema kukutana na watoto wachungaji.
Wow.
Niambie unajisikiaje kuzaliwa, yani kuwa mtoto wa
Wa mchungaji.
yeah.
Najisikia vizuri kwa sababu kuna neema kubwa sana kwanza ukiwa mtoto wa mchungaji. Na kuna mafuta ya kipekee unakuwa nayo. Ya, hicho ndo ninachojivunia. Na in short mipaka na kuwa maarufu, naweza nikasema umaarufu wangu pia umechangiwa na kuwa mtoto wa mchungaji. Kwa sababu before sija trend sana nilikuwa nikifahamika kama mtoto wa mchungaji. Kwa hiyo baada ya hapo nimeenda mpaka nimefikia sasa hivi nilipofikia hapa, ni neema tu ya kikuhani.
I say, imekuwa baraka sana.
Yeah.
Sawa sawa brother. So issue ya UMC umeanza mwaka gani?
Issue ya UMC brother nimeianza kitambo sana. Kujitafuta nimejitafuta sana. Yaani mpaka sasa hivi nafikia level hii.
Yeah.
Nimejitafuta. Yaani siwezi nikasema eti from nowhere tu nilipanda tu pa nikawa MC huyu hapa ambaye inaweza nikawa nazungumzwa kwenye vinywa vya watu.
Ulianza tu. Yeah, ulianza.
Hapana, nimejitafuta mno, ni muda mrefu sana. Yaani mpaka sasa hivi nakuja kufikia level nilionayo, nimejitafuta mno.
I see. Okay, so kwa wale wanaokutazama, kwa sababu kuna mtu anaweza kawa anakuona tu vile Bro Ambrose unasimama mbele ya watu unaongea. Hivi unaweza kumwambia nini kwa yule mwenye ambaye ana wish kuwa kama wewe?
Kuwa kama mimi, kuwa MC.
Yeah. Yeah, unampa vitu gani ambavyo ni vya muhimu kwamba anataka kuvizingatia na hivyo, yani wewe una experience.
Of course.
Yeah.
Yeah, unajua kitu chochote brother ukitaka ukifanya lazima ukipende.
Yeah.
Lazima ukipende kutoka ndani.
Ndani ya
Haijalishi changamoto gani utapitia, haijalishi nini. Brother, mimi ninavyokuambia hivi, mimi kuna event zingine nilikuwa naenda kufanya, tumekubaliana dau, afu mwisho wa siku namaliza event nasema naomba nipe bora hiyo ambaye anakuambia barikiwa na Bwana.
wanakupa
Naondoka sijapewa kitu, naambiwa brother tutakupigia.
haujali
Na hapo nimetoka mbali, ukiacha event ilikuwa Mbeya. Mimi kipindi hicho nafanya kazi, nilikuwa naendesha gari ya familia ya Kenta. Nipo Usangu, nikapigiwa, bro tuna event huku 1 2 3, tunaomba uje ufanye na sisi. Nilichoma nauli, nikaja hadi town, nikapiga event na tumemaliza usiku, na natakuwa nirudi tena kazini maana gari nimeliacha chimbo. Naondoka sijapewa hata 100. Umeona brother? Alafu mwisho wa siku jamaa ananiambia brother, takucheki maana hatujakaa vizuri na kamati, hawajanipa hela bado, ila wakinipa tu nakutumia.
nakutumia.
Ndio mpaka leo nakutumia hiyo, bado nasubiri imethibitishwa hadi leo. Kwa hiyo changamoto ni nyingi, mtu kama hajaipenda hiyo kazi brother, anaweza akafikia siku amefanya kitu kama hicho akagombana na watu. Lakini mimi kwa sababu nilikuwa najua nini nakifanya, nini natafuta, mimi nilikuwa cool tu, nilipotezea.
Yeah.
Hivyo tu brother. Kwa hiyo mtu yoyote anayenisikia leo anayetamani kuwa MC kama mimi, akubaliane na changamoto na kazi ya MC aipende. Ni kazi nzuri. Ni kazi nzuri. Kwa upande wangu mimi MC ndo nimeipa kipaumbele. Mimi nina fani nyingi, lakini ukiniamsha usingizini, ukaniwekea labda funguo ya gari, ukaniwekea gitaa, ukaniwekea kinanda, ukaniwekea na mic, ukaniambia chagua nenda wapi, mimi nachukua mic brother.
Cause no life yako.
Nakwambia nipe ratiba, nipe mic. Na ninapiga brother, wewe unaelewa brother.
Nimeona kwa sababu kuna yani experience yako kubwa ni kwamba mtu ambaye unaweza kukuta sehemu ina labda unaweza kukuta ratiba zimekaa lakini unapambana nazo.
Yeah.
Hiyo nimeangalia kwa sehemu nyingi sana, unakuta unatafutiza vitu lakini mwisho wa siku tukio lisiharibike.
Of course.
Na kwa naona hiyo ni kama neema fulani.
Yeah, ni kweli brother.
Sawa sawa. Kwa kumalizia malizia, ni tukio gani ambalo waga ulisahau kwenye maisha yako?
Zuri au baya?
Yolote, zuri au baya?
Oh. Matukio yanaweza yakawa mengi, lakini tukio ambalo lilinifedhehesha ambalo sitalisahau la kuibiwa.
Nataka moja tu.
Nimetoka kufanya hiyo event, sijapewa hela brother. Nimerudi home kwa wife, nikamsalimia, tukampiga naye story. Uzuri nilipotoka kule nilikuwa nina posho mfukoni. Nikaa nimemkatia wife, nikampa mazingira tu kwamba wife, kule nilipotoka sijapewa, wamesema watanipa.
Watanipa, ya.
Nikamwachia pale 1 2 3. Mimi nikaambia wife mimi naondoka usiku kwa sababu gari kule nilipoliacha lipo na tani boy na simwamini sana. Hivyo nimeondoka hiyo siku. Kesho yake wife akawa anasafiri. Anaenda kwa walezi wake, maana wazazi wake tayari Mungu alishawapenda. Kwa hiyo akawa anaenda kwa bibi yake kumpa hai, alikuwa anaumwa. Ameondoka kama Mchana mchana, usiku wana wakaingia ndani, wakapita karibia na accessories zote ninazozitegemea. Waliiba flat ilikuwa ukutani, walifungua sabufa, walipita nayo.
Ukabeba.
Laptop ilikuwa chini ya meza brother, wakapita nayo. Siku hiyo nilikuwa nimemletea na wife mchele debe moja, hajalifungua hata kulifungua, wakabeba. Brother, waliingia ndani wakavuruga chumbani kule, wakavuruga magodoro ovyo ovyo brother. Ovyo ovyo brother.
God is Sunday.
Mimi nakuja napigiwa simu kesho yake asubuhi na mpangaji. Mimi pale home waga wananiita kama Amba, wanafupisha Ambrose wanaita Amba.
Bana ameiba huku.
We Amba, umerudi nyumbani saa 4 hiyo? Hapana, kwani vipi? Mbona mlango wako upo wazi na mke wako hayupo? Moja kwa moja nikaambia ingia sebleni, chungulia ukutani.
Hamna kitu.
TV ipo? Hamna. Nikaambia wamepita. Sabufa hamna. Angalia mezani hapo laptop ipo? Hamna. Wakaingia chumbani wakasema ni pamevurugwa ovyo ovyo. Hilo tukio sitalisahau. Sitalisahau kwa sababu walinirudisha nyuma sana. Ingawa walinipa hatua kubwa.
Ya hatua kubwa ya
Hatua kubwa. Yaani yule aliyeiba akirudi tena sebleni leo anaweza akajilaumu.
kwamba kwa nini?
Kwa nini nilimuibia? Kwa sababu kilichokuja ni zaidi ya kilichokuwepo. Naweza nikasema sijui mara mbili, sijui mara tatu. Ni neema tu ya Mungu brother.
Aisee, neema ya Mungu aisee.
Of course, yeah.
Sawa, leo hii niko na mtumishi wa Mungu Ambrose, tunamfahamu kama MC, ila mimi napenda kusema MC wa my event. Pale panapo muhusu Mungu zaidi, sio kule kwenye sherehe sherehe, yani panapo muhusu Mungu, mimi nadhani ndo anakaa sana. Brother, role model wako alikuwa ni nani mwenye ambaye ulikuwa unaona? Akisema huyu jamaa huyu aliyekuwa anaku
Aliyekuwa anani inspire kwenye MC.
ya ni nani?
Brother, mimi kwenye MC aliyekuwa anani inspire sana. Mimi before sijawa MC sana nilikuwa comedian.
Yeah.
Na aliyenifanya niwe comedian ni King Chavala, sasa hivi ni mchungaji. Ya, huyo ndo alini inspire sana King Chavala. Na bado ni mentor wangu hadi leo. Ni baba yangu ambaye amekuwa akitreat huduma yangu, akini discipline.
Yeah.
Huyo ndo alinifanya mimi nipende kuwa mtu wa kusimama kwenye platform na kuongea kwa confidence. Ya, huyo ndo mtu ambaye mimi wa kwanza naweza nikamtaja kwenye maisha yangu. Afu wengine wakafuata, ila huyo King Chavala,
Saluti hiyo.
saluti kwake.
I say.
Anajua.
Sawa. Kuachana na UMC una team.
Of course.
Na mimi naamini Gold Worship tutaanza na timu yako cause tuna plan ya kuwa na Gold Worship. Humo ndani tutakuwa ni kuimba tu na kumsifu Mungu.
Wow.
Kwa hiyo mimi I wish yeah, tukutane na timu ndani humo tu bless watu. Hiyo na tu promise vipi?
Oh.
Utakuwepo au ndo mpaka hadi tutume barua? Mimi kama mimi nimewaalika. Ila kusema nitume barua, mtu wa Mungu, watanisaidia huko watazamaji. Yeah.
Okay. Hiyo niseme tu ipo approved.
Sawa.
Anytime, any day, si tutaingia hapo.
Sawa. Kwa kumalizia, unawaambia nini watazamaji wa Watema Madini?
Okay, watazamaji wa Watema Madini, ninachowaambia endeleeni kufuatilia Watema Madini na vile vile endeleeni kumfuatilia MC Ambrose the One, Super MC in town.
Yeah.
Yani siongei tu, yani naongea kitu na uhakika nacho.
Ya, unaongea kitu ambacho ya.
Yani in short, Ambrose the One sio MC wa kubahatisha kiukweli. Na nimeinvest sana kufanya UMC wa ibada.
Na ndio hicho events ya
Me ambacho natamani Mungu sana anitofautishe na other MCs ni pale ninapokuwa kwenye ibada. Mimi huwa natamani sana kuconnect. Ndio hicho ambacho huwa kinanifanya nafanikiwa kwa asilimia kubwa sana kwenye ibada hizo events. Tunaziita events lakini ni ibada.
Yeah.
Yaani huwa najaribu sana kusikiliza msukumo wa ndani kutoka kwa anayenipa hiyo kazi.
Anayekupa kazi ni Mungu.
Sio mwanadamu, ni Mungu. Kwa hiyo mara nyingi ibada inaweza ikawa nzito, lakini the way mimi na struggle, sitamani anayekuja baada ya mimi kumleta on stage ateseke. Kwa hiyo mimi natamani sana yule mtu akija akute kuna maji ya baridi yanamiminika kwenye moyo wake. Kwa hiyo kitu ambacho nawasihi, endeleeni kumfuatilia Ambrose the One na mambo mengi yanakuja. Na namshukuru Mungu level ambayo amenipeleka sasa hivi, nanyenyekea sana mbele za Mungu. Kwa sababu hiyo last event ya Jumapili ilikuwa na watu wakubwa. Tulikuwa tuwe na Gwamaka lakini ikawa imetokea dharura ya kiafya hajaja, lakini tulikuwa na Anaitwa Victor Maestro, yule wa Agape Gospel Band.
Yeah, okay.
Aliimba amejibu maombi, nilikuwa naye huyo brother.
Natamani naye siku moja nikutane naye.
Wow.
Yeah.
Nilikuwa naye huyo, nilikuwa na Doniki Mwakatobe, the best saxophonist in town.
Wow.
Nilikuwa naye huyo. Tulikuwa na watu wengi, wengi sana. Kwa hiyo nimemwona Mungu akinipeleka another level, yani kila kunapokucha naenda level nyingine, na hatua yangu ya UMC inafanya vizuri zaidi.
Unaenda level nyingine.
Na ninachomshukuru Mungu hivyo. Kwa hiyo watazamaji wa Watema Madini, endeleeni kutufuatilia. Mambo mazuri yanakuja na Mungu ataendelea kupewa utukufu.
I say, huyo ndio Ambrose Mwamba, chuma cha Yesu. Tunafanya kazi za Mungu wakati wote tunataka kuhakikisha ni nini patakatifu panafanya hivi.
Sure.
Unaweza ukamwalika afu ukakuta timu inazingua anaimba. Ukikuta bezi linafanya sijui nini anapiga. Kinanda kikizingua anafanya. Blaza, mimi kuna wakati mwingine inabidi tuje tukutane tuongee vizuri. Ulianzaje kujua vitu vyote hivi?
Ni neema ya Mungu tu brother. Ni neema ya Mungu tu.
Asante sana. Hii ni Gold Sunday ya Watema Madini TV. Asante kwa kuwa pamoja na sisi, asante kwa kushiriki pamoja na sisi wakati wote. Waga nasema tunakuletea madini yaliyobeba uhakika na utoshelevu. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Asante.
Subscribe, comment, like na kushare Watema Madini TV.